Shiriki shughuli ya kuwakumbuka wanajeshi wa Ukraine waliouawa katika mapigano kufuatia uvamizi wa Urusi Februari mwaka uliopita. Mapigano makali yameripotiwa leo huko Soledar. Umoja wa Mataifa, New York. Marekani na Urusi zimelumbana vikali kuhusu swala la itikadi kali barani Afrika. Marekani imewatuhumu wakandarasi wanaoungwa mkono na Urusi, kampuni ya Wagner, kwa kuingilia masuala ya ndani ya nchi za Afrika na kuongeza uwezekano wa itikadi kali kuendelea kukua katika ukanda wa Sahel. Naibu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Richard Mills ameikosoa vikali kampuni ya Wagner katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Afrika Magharibi na ukanda wa Sahel, akivituhumu vikosi vyake kwa kushindwa kushughulikia kitisho cha itikadi kali na kuhatarisha usalama wa wanajeshi na wafanyakazi wa Tume ya Amani ya Umoja wa Mataifa. Urusi imekanusha madai hayo. Kabul. Mshambuliaji wa kujitoa muhanga amejilipua karibu na Wizara ya Mambo ya Nje ya Afghanistan na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 20. Picha kutoka eneo la tukio zinaonyesha maiti zikiwa zimezagaa kwenye theluji barabarani nje ya jengo lililo katikati ya mji wa Kabul. Dereva wa shirika la habari la Ufaransa AFP Jamshed Karimi amesema hafahamu ni watu wangapi waliouliwa au kujeruhiwa katika shambulizi hilo, lakini amemuona mshambuliaji akijilipua. Msemaji wa polisi Khalid Zadran amethibitisha kutokea kwa mlipuko huo ambao kwa bahati mbaya umesababisha maafa. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Dhaka. Umati mkubwa wa waandamanaji wamejitokeza barabarani katika miji ya Bangladesh leo kumtaka waziri mkuu wa nchi hiyo Sheikh Hasina ajiuzulu na kuandaliwa uchaguzi mpya, huku ghadhabu ya umma ikiongezeka kutokana na kupanda kwa bei za vyakula na nishati. Washirika wa upinzani wamefanya maandamano katika mji mkuu Dhaka na miji mingine 9. Watu kadhaa wamejeruhiwa katika mji wa katikati mwa nchi wa Faridpur wakati wafuasi wa chama tawala Awami League walipowashambulia waandamanaji huku wakiwa na vijiti na kurusha vilipuzi. Kiongozi mwandamizi wa chama cha upinzani cha Bangladesh Nationalist BNP Mirza Abbas aliyeachiwa huru kutoka gerezani siku ya Jumatatu amesema nje ya makao makuu ya chama mjini Dhaka kwamba wakati wa kuendelea kubakia madarakani kwa nguvu umefika kikomo na ametaka serikali isiyoegemea upande wowote iandae uchaguzi. Polisi wanakadiria watu wapatao 50,000 wamehudhuria maandamano ya mjini Dhaka. Na hatimaye Berlin. Waziri wa elimu wa Ujerumani Bettina Stark-Watzinger leo ameelezea kushtushwa na kifo cha mwalimu aliyeuawa kwa kuchomwa kisu na mwanafunzi jana. Waziri huyo ameuambia wavuti wa habari wa T-Online kwamba kifo hicho kimewashangaza na sharti wafanye kila linalowezekana kuwalinda vyema zaidi walimu kutokana na machafuko. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Nam, siku moja baada ya rais wa Rwanda kusema nchi yake haiwezi tena kutoa hifadhi kwa watu wanaokimbia vita katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msemaji wa serikali hiyo asema vyombo vya habari vimemnukuu vibaya Rais Kagame na kwamba Rwanda haina nia ya kupinga wakimbizi kuingia nchini humo. Je, nini kilichosababisha Rwanda kubatilisha usemi wake?
Ni shinikizo ambazo zinafika Rwanda kutoka jumuiya ya kimataifa, na sio tu hilo, kwa sababu sahau kwamba Rwanda bado pia inategemea misaada kutoka nchi fulani kama Muungano wa Ulaya, pia Umoja wa Mataifa na kadhalika.
Kando na hilo, tutakwenda pia ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoani Kivu Kaskazini kuna